Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na Yanga wametoa taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa ndugu Dismas Ten kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi chote alichokuwa mfanyakazi wa klabu hii hadi sasa ambapo mkataba wake umemalizika. Dismas Ten amejiunga na Yanga Julai 14, 2017 na ameitumikia Yanga katika nafasi mbalimbali akianzia nafasi ya afisa habari wa klabu, kaimu katibu mkuu, meneja wa timu, afisa masoko na meneja wa media, ambapo amefanya kazi kubwa katika kuboresha masuala mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga. Pamoja na shukrani, uongozi wa klabu ya Yanga unampongeza ndugu Dismas Ten kwa jitihada mbalimbali katika kusaidia maendeleo ya klabu ya Yanga na kwamba unamtakia kila laheri katika maisha mapya nje ya klabu ya Yanga. Yanga inaamini kwamba Dismas Ten ataendelea kuwa moja ya watu muhimu kwa Yanga na ataendelea kushirikiana na wanayanga katika kuchangia maendeleo ya klabu kutoka nje ya utumishi wa klabu kama wafanyavyo wanayanga wengine. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano Yanga. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.